Tell your people to fuck their cameras off my face.
Wewe ongea Kiingereza mpaka Kijerumani, sio tunapiga picha.
Nimekwambia I can refund you once I see you out of my lane.
Oh.
You are still in my lane. And I don't care if you're recording.
So we're still in the contract. So we're still in the contract.
No, you're not. Come take your money and leave. Tell them to stop recording.
Stori kubwa sana.
Yeah, I don't give a shit.
Sawa.
Stop recording and leave.
Wewe tukana ukimaliza, mbona muondoa bwana? Atukane, wewe tukana. Wewe mwache endelee kutukana.
You think I'm scared? I ain't scared of shit.
Wewe endelea kutukana. Kwani hoteli ni moja tu duniani hapa?
I ain't scared of you. I ain't scared of anybody.
Mjinga nyinyi mnamwacha mjinga endelee na ujinga wake. Nyewe wewe umemuondoa huyu sasa.
Outside we go.
Haya.
Tumekuja hapa, tuliomba tufanye mkutano hapa katika ukumbi wa hoteli ya Regency, lakini kwa bahati mbaya sana tumeambiwa kwamba mkutano huo management kwa shinikizo kutoka kwenye mamlaka za nchi hii wameambiwa wasituruhusu tufanye mkutano hapa. Na kabla mimi sijafika hapa, pia tukiwa na wakili wetu Addison Mchau, tulipigiwa simu pia kwamba tusifanye mkutano huu, tusitishe. Kwa sababu gani? Sasa kama wengine walizungumza jana, wakafanya maamuzi yao jana, wananizuiaje mimi raia wa Tanzania kuzungumza? Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba kusema ukweli inatusikitisha sana kwamba nchi yetu inaweza ikafika hapa baada ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.